Weekend iliyopita kulikuwa na mambo mengi sana, na moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa weekend iliyopita ni mashabiki wa Hamisa kurushiana maneno na mrembo Elizabeth Michael Lulu. Yes, Lulu, kuna mtu alicomment kwenye post yake akaandika, renji za Hamisa zinakutoa roho, imebidi umposti mtoto. Ilikuwa ni birthday ya mwanaye actually, G Genesis yule wa kwanza. So mtu akaja kucomment hivyo kwamba renji za Hamisa zinakutoa roho, imebidi umposti mtoto. Nani Lulu akaja kumjibu, wanapenda kujipa umuhimu hao. Afu akaweka zeda, akaweka vidoti doti, akasema wanahisi kila mtu ni fani wa mabati, kenge wengine sehemu za kutugugo ni ardhi, huko wanaweza kufa, tumenunua mpaka wanapolala. Akafyonya. Afu akasema hebu anitolee janaba siku kama ya leo. You see? So hii ni post ambayo baadaye Mange akaja kuposti akaandika, huyu naye, yani hiko kijumba cha kujengewa na Captain Komba ndo bado ana flex nacho hadi leo. Yani Lulu angejua kuwa kila anapotaja ardhi wenzie tunachokiona ni kitoto under age kinapapasa ule. Ameandika maneno mengi sana. Anasema yani akiongelea ardhi mtu anaweza sema ana majumba au ana maapartment, kumbe ni kajumba ka Captain ndo ana flex nacho hadi leo 2023. Siku Misa, akiwa na maana ya Hamisa, akitupostia mjengo wake na hisi atasema tukamgugo mbinguni, sio ardhi tena. Si mnawajua watu wa design hii wanavyojua kusogeza goals post. Ngojeni siku Misa atupostie jumba lake, utasikia wanadhani kila mtu anapenda material things, sisi wengine mkatugugo mbinguni. Yani amesema yani kajibu kwa hasira hadi mtu unaona alivyoumia roho, ila lazima aumie maana akaolewa na MD, ila alichoambulia ni kuishi kwenye nyumba yake. Jamaa sio boya, yani Majizo ni Diamond, utasema baba mmoja mama mmoja, mwanamke ataenjoy kuwa nao, ila cha maana hatokifanya hakuna. Yani wale wanaume wawili ni wa kuwaogopa kama ukoma. Mwanamke utakula good time, utazalishwa, utaishi naye kwenye jumba lake, ila siku vikiisha utajikuta kimaisha uko pale pale ulipokuwa siku umekutana naye. So Lulu na stress ukiwaona I mean, so Lulu ana stress akiwaona wenzie walio nje wanasonga, yeye bado. Anasema yeye baada ya miaka 10 na ushee na Majizo alichoongeza ni anasema alichoongeza in her life ni kiduka cha nguo na surgery ya dola 2,000 India, lazima atoe povu. Akamtagi Hamisa akasema, Hamisa be careful mama, kwa wivu huu huyu achelewi kukuumizia mtoto, na vile ndo roho ya baba yake, kuwa makini kwa kweli. So hiyo ni post ya ndugu yetu Dada Mange, wanamuita Dada Mange, Mange Kimambi ilivyokuwa inasomeka. Lakini sasa huyu Elizabeth Michael akaja kuposti na yeye ni hati, nafikiri ni hati yake ya nyumba ambazo amejenga, sijui ni kiwanja. So amekuja kuposti hapa, ngoja nimwangalie Elizabeth Michael akaja kuposti na aliweka ni temporary post. Okay, alishaifuta lakini nili capture. Ngoja nikusomee hapa, nili capture. Aliandika temporary post, niliiona ilikuwa ni usiku jana. Yes, usiku alipost na Mange akaja kumjibu tena. So Lulu alipost akaandika hivi, niitieni Damange alafu sio usokeni hapa lami hapa eneo. Bwana we, mnafikiri kwa sababu hatuposti basi ni mazwazwa? Kila mtu anunue anachokipenda jamani, inafutwa. Alafu akacheka akasema, wewe ulikuwa unaongelea nyumba ya urithi left right center na mko rundo, mimi kuongelea vyangu dhambi? Kwa kusanya bukubuku uanze kuinvest na utu uzima huo. Birthday ishaisha, nina kamuda. Jana ilikuwa birthday ya mwanae, so anasema ishaisha, alikuwa anasema ishaisha, so ana kamuda akatupostia hizo marekebisho ya taarifa za umiliki, mambo ya ardhi hayo. Sasa baada ya mtu kusema ana haha na Hamisa, tutaona nini kitaendelea, lakini ndo hivyo kama mambo yanakuja zigzag, ila all in all ni maisha, tuishi. Kwani nini? Tuishi tu ndugu zangu.